Mtazamaji, karibu tena kwenye ukumbi. Bila shaka tunaendelea kuzungumzia changamoto za ujane na vile vile msongo wa mawazo miongoni mwa wanawake. Tutafahamu mengi kutoka kwake Jemima na vile vile Charles. Lakini Brenda, tumesikiza kauli nyingi. Upo wakati ambapo pengine mjane anapoteza kesi mahakamani, na ni kwa sababu gani? Kitu gani ambacho kimepelekea mwongozo kwake yeye kupoteza nafasi ya kutambulika au hata ya kurithi mali? Zipo kesi kama hizo?
Haziwezi kosekana, Nimrod. Kuna wakati pengine wale wanapoteza kesi ikiwa pengine umepeleka malalamishi kotini na una ushahidi wa kutosha. Nilitangulia kusema kwa kesi nyingi sana
Brenda, naarifiwa sauti kipaza. Endelea, endelea, niwie radhi, endelea.
kwa mara nyingi unapata kuwa ushahidi ni kitu cha muhimu sana.
Sasa ushahidi kama gani? Tupe mifano.
Kama vile kukosa makaratasi kama zile stakabadhi, kama cheti cha kifo, kama yale makaratasi ya ndoa. Unaweza kuwa umekosa ile karatasi ya kuandoa. Tunasema katika baadhi za zile sheria ambazo zinaleta ukandamizi kwa wajane ni sheria hizo za ndoa. Unapata ndoa zile za mdomo, cohabitation, inakuwa ngumu kusema kuwa ulikuwa mke na katika hali hii unatakikana ama una haki kurithi mali ya marehemu. Inakuwa wakati huo kama wewe ni mjane ni ngumu kuthibitisha kweli wewe ulikuwa ni mke na pengine hamkuwa mmefunga ile ndoa. So unapata sheria kama hiyo inaleta changamoto kubwa sana kwa wale ambao hawako katika ndoa. Ndio maana tunasema sheria ambayo iko sasa inasema hata wale ambao katika ndoa zile za kimila ni muhimu wao kwenda kuregister zile ndoa zao. Ndio wakati kama huu ukifika isiwe changamoto kwao kuweza kupata ile mali ya marehemu kwa kuwa mambo kama hayo na kwa kukosa ushahidi wa kuweza kuthibitisha kwa kweli wewe ulikuwa ni dependent ama ulikuwa wewe ni mke. Naam.
Prudence, kwa Wamijikenda na hata kwa makabila mengine hili tatizo lipo, hasa nyanjani ambapo mtu ameishi na mke wake ama mume na mke wamekaa miaka 20 hawajahalalisha ndoa, wanatambulika tu katika jamii.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa visa kama hivi ambavyo anavizungumzia Brenda vinahatarisha maisha ya wengi kinamna gani kupata haki, hasa watu wanajipata katika hali ya ujane?
Asante sana. Asante sana. Mara nyingi utakuta kule kwetu mtu ameingia katika ndoa, amepata watoto, amekaa kwa miaka mingi na hajui. Ukweli ni kwamba wengi hata huwa hawajui kwamba ni muhimu. Yeye anafikiria wazazi walipokwenda wakapeleka mahari, basi hiyo imetosha. Kwa hivyo wengi watakaa wakiwa wanajua hao ndio wake halali. Utakuta mara nyingi inatuathiri sana kule, kwa sababu huenda ikawa mmeo alikwenda akakutana na mwingine ambaye alikuwa mjuaji na akaenda akafunga ndoa akapata cheti. Kwa hivyo automatic wakati kifo kinapoingia, basi unakuta wewe hujulikani katika ile jamii na unakuta kila kitu kinakuponyoka na unakuta unabaki kuhangaika na watoto. Kwa hivyo swala hilo hasa la urathi, unakuta kina mama wengi hawajui wala hawajui watakimbilia wapi. Na ndio maana tunasema ni vizuri kuwe na hamasa ili kina mama waweze kuelewa mambo haya ya kwamba ni muhimu sana. Sasa hivi utakuta hata wengi walio na hizi death certificate tena pia hawajui kazi yake, hawajui wafanye nazo nini. Ndio maana utakuta hata ukiwaita kwa mkutano watakuuliza tubebe vyeti vyetu, na watakuja navyo, na hata anaweza kupatia mtu mwingine ashikilie. Yeye haoni kwamba ni kitu hatari anachokifanya. Kitu kile kinaweza chukuliwa na familia ya bwana. Zengine hata unakuta zinachomwa na familia ya bwana, unaombwa na unazipeana zinachomwa ukiangalia, lakini yeye haoni kwamba ni tatizo lile. Kwa hivyo utakuta wengi wanaishi tu hawajui kwamba vyeti kama vile ni muhimu katika maisha yao na katika zile ndoa zao.
Asante Jemima. Mental stress kwa mwanamke ni kitu ambacho kimetajwa mara nyingi, lakini pengine wengine hawaelewi zinaanza vipi. Najua umetaja kwa mfano kuwe na ugumu wa kupata pesa ambayo inaitwa financial pressure, emotional burden ya kulea na kadhalika, kuondokewa na mume au mke, hii ambayo inaita loss of spouse na widowhood. Halafu kuna relationship struggles. Kuna mtu amekaa katika uhusiano 1 mpaka 5. Anaenda akitoka, anaenda akitoka, hajui pengine matatizo ni ya kisaikolojia. Societal expectations, yani mwanamke anawekwa kwenye ratili sana katika mienendo yake, tabia zake, maumbile. Sasa ile inaleta mental stress. Tuambie Kiwango gani cha mental stress mwanamke anakabiliana nayo kila siku katika maisha yake, haswa hawa wanawake kati ya miaka 25 na 60?
Okay. So umemention mambo like financial relationships. So tuende kama sasa kwa upande wa relationships. So unapata like hiyo mambo ya maybe kwa marriage ama kwa just ile relationship watu they are dating nini, unapata mtu wameachana, the relationship has broken. So tukiangalia hapo kwanza, unaona sometimes vile umesema mtu anatoka kwa hii anawaza kama the next one itawork ama haitawork, na ako kwa hiyo umri anajaribu kutafuta familia. So unapata saa zingine anaji-engage na mambo ile inamfanya akuwe kwa hali ile si kama yeye afai kuwa. Kama angekuwa in an ideal situation angekuwa na behave vile ana behave hivyo. So unapata sasa society inamjudge, kuna watu wale wanamjudge tabia yake nini. Sasa those are some of the day by day stress zile sasa like our ladies were between 25 and 30 zinawapatia stress kujaribu kutafuta vile ataanza kuanza familia, na kama ako assured ile next relationship atapata kama itampatia familia. Na tuende sasa kwa marriage. Already ukipata uko kwa marriage you are 25 to 30, so unaona bado hiyo ni wakati bado watu wanajuana, hawajazoeana kabisa. So saa zingine unapata kuna mahali hawaelewani sababu they are two different individuals. So unapata wako na a lot of challenges. So day by day unaona sasa hiyo ni kitu ile sasa inamsumbua vile. Hiyo sasa ni upande wa relationship.
Kama Diana alivyozungumza, unakuta amejaliwa na Mwenyezi Mungu kupata mabinti wawili, lakini familia inasema hujazaa. Hiyo inaweza kuleta mental stress.
Kabisa, because unapata the family ya bwana labda walitarajia wazaliwe kijana na Diana amewapatia daughters. So anapatwa na hiyo pressure, lazima awapatie kijana. So unapata ajui, na unajua mtoto anatoka kwa Mungu, so anashikwa na stress, anataka kufurahisha familia yake, but it's not up to her kama atawapatia kijana ama atawapatia kijana. And at the same time unapata sometimes bwana ana side sana na familia yake na wazazi wake, unaona pia anampatia pressure. So mambo ingine pia inatokeana kutokana na hiyo mambo ya mtoto, inazaa mambo ingine. So unapata wakona hiyo hali ile ya kumpatia huyu bibi a lot of stress, hayuko relaxed because ana ile full support kutoka watu wale wako karibu na yeye.
Naam, naam.
Yeah.
Charles, sijui kama ulimwengu wa sasa is very judgmental towards women.
Very.
Chukulia mfano wa Prudence na pia Diana, kwamba mume ameondoka kwa njia yoyote, iwe ni kujitia kitanzi ama kwa ugonjwa na kadhalika, lakini ni rahisi kumlaumu mwanamke. Inapotokea tofauti kwa wanaume ni tofauti sana. Pia tunamjaji mwanamke ikiwa ametoka katika uhusiano fulani, kwa mfano sikupenda kwake ameachwa. Kwa mwanamume ni rahisi kusonga, akapata binti mwingine akaendelea. Kwa mwanamke akiondoka akapata mwingine, anaanza kuangaliwa kitofauti.
Si ndio?
Je, ni jamii inamfanya mwanamke kuwa chombo ambacho hakithaminiwi katika ulimwengu wa sasa?
Unajua hata kuna kitu walisahau kwa sababu hii maneno ya kwenda kotini. Kama mume alikuwa mtu wa kuangalia mbele na pengine alikuwa ameishi ng'ambo, anajua kuna kitu ya kama bima ya uhai. Sasa kama alitoa bima ya uhai kabla aage dunia, sasa questions will be asked because mbona, kwa nini? Na yeye alikuwa anajipanga for the future, si ndio? Na mwanaume wanasema he can marry at any age. Wanasema that mwanaume akiendelea kwenye rika, yeye ako sawa. Mwanamke pengine hajapata mtoto, hajapata bwana, kwa hivyo her value is not the same, which is something that is very wrong. Kwa sababu watu lazima wajue the first thing ni mwanamke kama vile mwanaume ni binadamu. Okay? Same blood, same heartbeat, everything. Ni uumbaji which is different. Okay? Mwanamke kuna sehemu tatu. Ukimlea vizuri, ukimlinda vizuri, ukimwangalia vizuri, atakuwa malaika, atakuwa malkia. Ukimkosea, atakuwa shetani. So this three in one ni something, ni kama ni kipekee kwao, not to us. Na vile unasema hiyo mourning period, at the end of the day, kama vile yeye ni binadamu, bado kuna feelings. She still wants to be loved at some point in time. Kwa hivyo itakuwa 1 year, 2 years, wanasema give it a respectable period. Lakini at the end of the day, kila mtu anataka kupata yule mtu wake ama apatikane na yule mtu wake. So the expectation is something that is almost impossible on a woman at any given time.
Asante Charles. Tutaelekea Nyamira, lakini Jemima, kwa kifupi tu, najua tarehe 5 Julai mmepanga mkutano mkubwa kuweza kuwaleta pamoja wanawake ndani ya umri wa miaka 25 na 60. Kitu gani ambacho kimewapa mwongozo huu? Je, ni kwamba hivi sasa mwanamke anakabiliwa na changamoto nyingi na hajui kuzitatua, kinyume na ilivyokuwa kwa mama zetu? Maana nafahamu kuna mama zetu ambao waliolewa katika boma wake watano, sita na wakaishi, wana uwezo wa kutatua matatizo wakati huo. Je, sasa hivi matatizo ya kiulimwengu ni mengi sana mpaka yamepelekea muwalete pamoja kuzungumzia masuala ambayo tumeweza kuyazungumzia ambayo yanaleta mental stress?
Ni kweli kabisa, ladies wana face a lot of challenges na a lot of mental issues, lakini hawana mahali wanaweza kaa wa feel wako safe, waweze at least ku unwind ile mambo wanapitia, na at the same time ile place anaweza ongea kuhusu ile anapitia bila kuwa judged. Unajua the most bad thing that happens kwa people, especially now talking about the ladies, unajua kuna vile unaweza zungumza watu waanze kuona uko weak, you're not strong, huwezi jaribu sasa, sababu vile tunaambiwa unyamaze, ujaribu kukaa kuvumilia kama ule mama mwingine. So hiyo siku tumeona ya kwamba it's a start ya kujaribu kusaidia at least tuanze na wamama because they're the pillar of the society. Kama vile wenzangu hapa wamesema, kitu ile sana sana, especially tuseme kama widows, let's now talk about the widows, aki lose bwana, kitu ile muhimu anataka ni ile therapy na anataka lawyer. Sasa sisi tunaweza offer hiyo therapy in terms of the space. So hiyo 5th July tumesema tuko na mahali pazuri sana hapa Seagulls Coffee Gardens, na mwenye hiyo place aliamua ya kwamba anataka atengeneze mahali pale watu wanaweza pona kiakili. So the environment ni ya kupona kiakili, na ile activities zimepangwa kwa hiyo siku ni ya kusaidia watu ku relax, watu wata dance kidogo, to have fun activities.
Kusherehekea na kushirikiana.
Na ni mwanamke aina yoyote, sio tu mjane ama yoyote, hata yule pengine hapitii matatizo,
Mwanamke aina yoyote. Exactly, ni ya kila mwanamke sababu kuna wale sasa hawana matatizo wanapitia, wako na raha, lakini wana need place tu ya kuenda tu kurelax na ku-unwind,
na pengine kuwasaidia wenzao pia kujua vile,
kuwapatia support. Kuna hao sasa wako na silent battles, kuna wale wanajisikia wako wazima kabisa, na kuna wale sasa ni wako strong like leaders hivi, wale ni ma CEO nini, ako strong lakini amechoka kiakili.
na kuna pengine kuna kitu tu pengine hana akijamkamilisha.
Na kuna wengine sasa labda akona bwana mgonjwa hivi, amekuwa akiweka wakati wake wote kumtunza, so ana need tu time ya kurelax, alafu arudi sasa akiwa na nguvu ya kuweza kushughulikia familia.
Sawa. Asante Jemima na Charles. Tutarejea tena kwa mazungumzo mengine, niwape nafasi Prudence na Diana na vile vile Josephine, lakini kwa sasa naambiwa tuungane na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Nyamira, pia naye anajumuika na baadhi ya wajane aweze kutuchangia katika mada yetu ya leo.
Nama leo hii tunapoangazia changamoto wanazopitia kina mama, haswa kina mama wajane na msongo wa mawazo hapa katika kaunti hii ya Nyamira. Tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya hawa kina mama kutoka eneo hili pamoja na wakazi wengine, ili nao watueleze wao wanaona kwamba changamoto hizi ni za aina gani na pengine kipi kifanywe ili kuweza kuwasaidia kukabiliana na changamoto hizi.
Asanti. Kwa majina naitwa Vinka Kwamboka. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Unique Mothers Nyamira, na ningependa kuzungumzia jambo la msongo wa mawazo. Mara mingi inalingana na huyu mwanamke ni wa aina gani. Unaweza pata mwanamke ni mdogo, ni teenager, unaweza pata mwanamke ni mjane, unaweza pata huyu mwanamke labda ni a single mother ama a single parent. Kuna mambo mengine ambayo mwanamke unaona kwamba hii ni ya kifamilia ya ndani sana. Wakati mwingine unaogopa kuyasema, ukimwambia kama mama mkwe anakuambia hata sisi tumekuwa tumevumilia hivyo. Unapata kwamba jamii pia iko na hiyo mindset, haiko tayari inaona kwamba changamoto zingine unaweza zishughulikia wewe kama mtu binafsi. Kwa hivyo kuna mahali jamii inafika kwa umbali fulani haikupei hiyo nafasi ya kujiexpress kama mwanamke.
Tunapata kuwa wanawake katika jamii tunapokuwa tuko single, jambo lolote linapotokea katika jamii, wanawake ambao wako single hawajapewa kipaumbele, maanake wanaonekana ni kama hawawezi kufanya jambo lolote mbele ya watu. When we are single, it doesn't mean that we can't do what other people are doing who are married or who have spouse. Another thing is all about parental. When it comes to parental issues, we find that when single mothers' kids mess around, we find that we find a lot of blames. They think that we don't raise our kids in the way that they are supposed to be raised, without knowing that all kids are the same, whether for single mothers or for those who are married. So it is my urge to the community that let us support single mothers in all ways to raise their kids so that they can also find something to do to be financially stable, and let us involve them in whatever that is needed in the community.
Kama mimi mwenyewe sikuwahi pata haki yangu wakati bwanangu alikufa. Nilikanyaga kila ofisi kuanzia kwa chief, OCS, finally nikakuja mimi mwenyewe nikaona wacha tu niamue tu kutulia saa hii vile nimetulia na si yuko kwa compound penye niliachwa na mzee wangu. Niliamua tu kutoka ili nipate amani, cause ningeendelea kukaa pale labda ningenyongwa. Sana sana wanatakanga mashamba, wanataka mali ya ndugu zao, hata hawataki kujua watoto wenye ndugu zao wamekuachia wataishi wapi. They don't care. Lakini ni kujipa tu shughuli mahali fulani ili ulinde hao watoto wako wenye umeachiwa, usahau maneno yaliyopita ili umove on, ndio ulee watoto peke yako.
Naomba wenye mnafanyia wajane wabaya, mnawadhulumu, mnawanyang'anya mali yao, mara mnawafanyia madhara mabaya. Naomba tu jamani, muwache pia waishi, wao pia ni wa Mungu.
Mume akifa kwa mfano, kuna mila ambazo zinasema kwamba huyo mwanamke analazimishwa aolewe na nduguye. Tuseme sasa kwamba kama huyo nduguye ni mgonjwa ama yuko sawa, analazimishwa lazima alale naye, awe pia ndiye anaweza kumlinda. Sasa mila kama hizo ndio tunafaa tuache kama sisi wa Afrika. Na cha pili ni kwamba sisi kama jamii ama familia tunafaa tuwalinde, tuwachukue kama wenzetu na tuweze kuwapenda na ule upendo ambao Mungu amesema tupendane sisi kama binadamu.
Nama hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, jinsia ya kike, kina mama wajane na wale ambao ni single mothers, wakielezea zile changamoto ambazo wanapitia, nyingi ambazo zimechangiwa na jamii, mila na vile vile wakihisi kwamba serikali haijaweza kuwalinda kwa kutekeleza zile sheria ambazo zinalinda haki zao kikatiba. Kiripoti ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, asante sana Duncan Bundi huyo akiripoti kutoka kaunti ya Nyamira. Josephine na Diana, swali hili hili ambapo jamaa ameweza kulizungumzia, umuhimu wa kuja pamoja kuzungumza, Mumeona manufaa yake na ni manufaa aina gani?
Kuna saying ya Kiingereza inasema when you come together you can do a lot of things, and also when you're together there's a lot of strength. Saa zile mtu anakuwa na the same problem, tuseme sisi wote ni wajane, tupatane mahali pamoja, tuna share the experiences, ina make ikuwe easier for all of us. Juu binadamu vile ameumbwa, nikikwambia shida yangu Nimrod na wewe unipatie yako, nitaona ah, kumbe hata Nimrod anaenda through what I'm going through. So ni muhimu sana kukuwa na groups, watu wanakaa chini, mna debrief na pengine mnaita mshauri kama mimi, anawapatia what to do, what to say. Maisha inasonga.
Asante. Diana, swali hilo hilo. Alafu pia Susan Wanjiru nafikiri kutoka Nakuru alizungumzia nafasi ambayo mumeo alikuwa amempa ambayo ni kulea. Kwa hivyo hakuwa amefikiria kwamba atakuja wakati mmoja awe baba kiasi kwamba yeye ndio sasa anatafuta. Kuna wengi katika kikundi chenu ambacho pengine wamejikuta katika hali hiyo. Je, unaweza kutoa ushauri kwamba sasa hivi ulimwengu wa sasa ni kwamba lazima mwanamke pia awe mbioni, kujiweka katika mawazo ya kwamba leo kuna leo na kesho, jambo lolote linaweza likafanyika, nisijikute tu linanitokea na nishindwe pale pa kuanzia.
Asante Nimrod. Kwanza kabisa swali hilo la watu kuja pamoja, hilo ndio suluhisho la kwanza la mtu yeyote amepoteza mpendwa wake, na sio wajane ama wagane tu, hata kina mama ambao wamepoteza watoto. Siku hizi naona kwa mitandao wanatafutana, wanatengeneza vikundi, kwa sababu watu wakiwa pamoja wanatiana nguvu. Swali ambalo hilo swali nitalijibu kwa njia mbili. Njia ya kwanza, kile nimejionea, kuna wajane ambao hawakupewa nafasi na waume zao, na hapa mara nyingi wanapenda kuzungumzia wanaume. Sasa nikijibu kwa upande huo mwingine, ni vizuri kila mwanaume aangalie potential ya mkewe na ampatie nafasi, kwa sababu mambo ya kifo, tutaishi hadi lini kwa huu ulimwengu hayajulikani. Kwa hivyo ni vizuri kila mwanamume ambaye anatutazama wakati huu ajue ya kwamba iwapo kesho hata kuwepo, mkewe atakuwa na kazi ngumu sana. Nilimjua Susan kupitia kwa mtandao, rafiki yangu mmoja akaniintroduce kwake, na tumetembea safari ya hata usiku mzima tu kuzungumza ili afikie mahali pa kupona moyo. Na unajua wakati mnazungumza, na ndipo Prudence alitaja mahitaji ya wajane si yale watu wanafanya. Naona wanasiasa wanakusanya unga, wengine wanakusanya nguo kanisani, wanakusanya viatu. Mahitaji ya wajane tumeketi nao miaka zaidi ya 10. Mahitaji ya wajane kwanza ni ushauri nasaha. Pili, wanataka kile tunaita legal aid, wapewe mawaidha ya kisheria. Kutoka hapo huyo mama anajua haki yangu imekandamizwa, nitakimbia wapi? Maana wakati hata unapomletea ile wanaita economic empowerment sasa kwa mjane ambaye amekandamizwa, bado wale ndugu na jamaa watakuja na kuchukua. Lakini wakati umemwelezea haki yako ni hii, atajua haki yake. Kwa hivyo ni vizuri wanaume ambao wanaambia wake zao wakae nyumbani walee watoto, si haki. Wawasaidie wakijua kwamba mambo ya uhai iko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu.
Hata ikiwa na nafasi nzuri, hata ikiwa na mali, ni tajiri, ni muhimu kujiweka katika hali ambayo pengine unasema kwamba ajiweke katika nafasi ambayo pia yeye anaweza kujitafutia.
Ni vizuri. Na pia wanawake katika ndoa ni vizuri kujua ya kwamba kesho mume wangu asipokuwepo nitaendelea vipi? Na pia wanaume wajue kwamba kesho mke wangu asipokuwa kwa ndoa, si ati baada ya kuwekelea maua pale kaburini, jambo lako sasa unaanza kuwaza nitaoa nisaidie kulea watoto. Unaenda unaoa, unatafuta mke, unapata kisu kinaendelea kukudunga na kudunga watoto. Kwa hivyo ni vizuri sisi sote tujue ya kwamba kuna maisha baada ya kifo.
Asante. Jemima, athari ama effects za prolonged mental stress ni kama zipi na zinamtatiza mwanamke kwa kiwango gani katika jamii?
Prolonged stress ile unapata umefika, imekuwa chronic, inakuwa kitu very dangerous because at that point unaingia kwa depression. Alafu ukiingia kwa hiyo hali ya depression, unajua sasa hauko na ile character yako, yani umekuwa mtu mwingine tofauti. Watu wanaanza kukuchukulia vitofauti. So mostly utapata very few people ndio watajaribu kuelewa hiyo hali yako.
So ukiwa katika hiyo hali ya hiyo deep depression, unapata ni kama umebaki peke yako, cause watu wanaona sasa we ni mzigo. So one of the effects sasa ni hiyo depression, you now end up being like alone, uko peke yako. Alafu sasa unapata watu wanaanza badala ya kukusaidia wanakuongea, inaendelea kukustress zaidi. Hata sasa we mwenyewe unaweza jipata unajiuliza kama una haja ya kuendelea kuishi ama hakuna nini maana gani ya kuendelea kuishi katika hiyo hali. So the effects of chronic depression, chronic stress ni hiyo sasa mambo ya depression, na sasa uko peke yako, unaendelea kuwa in a worse and worse state because very rarely utapata support. Lakini Mungu akikusaidia upate mtu ule anaweza kukushikilia, then you can be unaweza okolewa from that situation.
Asante. Charles, kwa kifupi, effective communication sio tu katika ndoa au katika mahusiano ya kibinadamu ni muhimu sana. Prudence alizungumzia hapo awali kwamba jamaa walikuja wakamtenga wakati mume wake anaugua kabla hata ya kifo. Tueleze ni kitu gani Prudence angetakiwa kufanya pengine ama jamii inatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba huu uhusiano hauishi kwa sababu mume ameondoka katika mazungumzo. Je, ni mazungumzo ambayo kila saa mnajuliana hali ama namna gani? Hata ikiwa mtu pengine hakupendi, hakutamani. Je, unajitolea? Kwa mfano kwa Prudence, naamini kwamba alijitolea kwa hali na mali kuzungumza na jamaa zake kwamba hili linaendelea, tuna magonjwa, tuna nini. Lakini kwa wale ambao wanajitenga, ushauri wako ni upi? Je, aendelee kuhakikisha anasisitiza mazungumzo, mawasiliano ama namna gani?
Unajua kwenye hali ya ndoa kuna ile communication between husband and wife. Na kuna vitu kama vile mume lazima amwambie mke wake kuja keti tuongee, niko na hii mali, hii mali, kazi, kazi, whatever. Lazima wajuane kwenye ndoa, okay? Kama kuna hiyo communication kwenye ndoa, definitely kwenye the extended family watakuwa wameshaongea hiyo maneno. At some point in time mume atakuwa ameenda ameketi na mandugu zake na madada zake aseme, look, huyu bibi wangu ABCD ni hivi ni hivi. Nikiaga dunia, the following will happen, okay? At the same time, it will be very advisable mume awe na wakili, ame communicate na wakili pia, na wakili amejua hii maneno yote, kwa sababu maneno inaweza kugeuka na familia. Wanasema kwenye mila na desturi ya Kiafrika, ukitaka kuona the best in people or the worst in people ni ndoa na mazishi. Unaona watu in their true colors, si ndio? Kwa sababu kuna nini? Kuna maneno ya mali, na mali ni maneno, ni kitu kubwa sana kwa Kiafrika, sana sana maneno ya ardhi. We'll not even go into that. Kwa hivyo kama hiyo communication, initial communication haiko hapo kwenye the marriage itself, there is no way it will be there after that. The only vile uta communicate sasa ni wakili, na pengine ukiwa na bahati sana, pengine pastor ama mwadhini.
Na sasa kama mtu hataki msemezane, ufanyeje? Nipe nafasi kama ya Prudence kwa mfano.
Sasa ni sheria.
Ni afanyeje ama wale wafanyeje?
Sasa kuna legal aid, okay, which is usually kuna hata kama hizi kampuni za wakili kubwa kubwa, how big they are, kuna kitu inaitwa pro bono, okay, na ni lazima wakusaidie kwenye hiyo kitu, okay. Kanisa pia kuna usaidizi, counseling pia kuna usaidizi. Au watu wote wanaweza kukuambia this is the way to go. Hakuna kitu kama ati huna pahali ya kwenda. There is always help.
Asante. Asante sana Charles. Na mtazamaji, bado tunaendelea na mazungumzo yetu, tunapunga unyunyu kidogo tuweze kukupasha tu baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele saa 7 mchana. Tutakaporejea tutakuwa tunapata kauli zetu za mwisho kutoka kwa wageni wetu kuhusiana na masuala mengi tu, na pia Jemima kutueleza kina dada, kina mama watarajie nini katika mazungumzo ambayo yatakuwa yanaandaliwa tarehe 5 Julai. Atatufahamisha mengi zaidi. Usiondoke hapo.